Sawa, atatutumia katika viwango vya juu vya juu kabisa. Hata kama dunia imetudharau, ulimwengu umetukataa, lakini tutatumika katika viwango vya juu. Maadamu tumuelewe Yesu ni nani, tusitazame mambo na vitu vya dunia, tumuelewe Yesu. Kweli yeye ana umbo la kibinadamu, lakini sio mwanadamu, sio mwanadamu. Leo hii tunapohubiri Injili, tunapofanya ibada, yeye yupo anasikiliza. Usifikiri kwamba yuko mbali sana, usifikiri kwamba yuko si bahari ya ngapi, yupo kanisani anasikiliza, anakujua. Biblia inasema kwamba nalikujua kabla misingi ya dunia kwako. Maanake anakujua tu kwamba uko hapa, anakujua tu kama unasikia, anaelewa na maisha yako, anaelewa na changamoto zako. Kikubwa leo, ili Mungu aweze kusaidia, elewa uwezo wa Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kwa nini wachungaji wanaanza vizuri alafu wanabadilika? Kwa sababu uelewa katika Yesu ni mdogo sana. Huwezi kubadilika kwa kuangalia mambo ya karibuni. Oh, mtumishi wangu, tokea nimeanza kazi ya Mungu imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana. Unafikiri tunafanyaje? Mwingine anamshauri, pita njia hii, kuna mtu akija akifanya hivi watu wanajaa. Kwani Mungu alikuambia ameshindwa? Mungu hajashindwa, isipokuwa wewe ufahamu wako umeuweka mdogo sana katika kumwamini Mungu na kujua kwamba atafanya. Ndio maana tunaamini kwamba injili tutakayohubiri itafika wakati watu watajaa mpaka watapanda juu ya miti. Haleluya. Yaani mtu anatamani kuchungulia tu. Kitakachoajaza sio wewe labda una nguvu fulani hivi ya miujiza na miujiza miujiza. Kitakachoajaza ni yule Yesu mwenyewe. Anasema atafungua mageti kaskazini, magharibi, mashariki. Aliyekuwa Marekani atapanda ndege atakuja Jumapili kuja kuabudu hapa. Atasikiliza. Unasema ukajaje, nini kimemleta? Ni Mungu mwenye nguvu ya Mungu ndio imemleta, kwa sababu wengine wanatokewa huko huko, wanaamrishwa kwamba nenda sehemu fulani kasali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wengine wanatokewa, wanaambiwa. Kuna mhubiri mmoja wa kimataifa anasema yeye alikuwa ni wa dini fulani, lakini Yesu alimtokea huko huko kwenye chuo chao anachokisoma. Yesu akamtokea akamwambia, mimi ndiye Yesu na kuamrisha toka, nenda kuhubiri Injili. Na alitoka pamoja, alitaka kumuua lakini imeshindikana. Mpaka leo anahubiri Injili na bado yuko hai. Kwa sababu wengine wanaamliwa. Kwa hiyo wengine utakuwa nyumbani kwako, watakufuata huko huko nyumbani, kwa sababu wanaamliwa majumbani mwao, nenda kwa fulani. Wengine watakuwa kanisani, wataamliwa nenda kanisani. Wengine watakuwa sijui sokoni, wataamliwa. Wengine wataamliwa, watatafuta namba za simu, watatafuta namba za fulani, kwa sababu ndani mwao wanaamliwa mtafute fulani. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kukusanya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tena sisi tukasema kwamba kanisa tuliite kusanyiko. Ndio maana tukatumia neno congregation, tukaweka kusanyiko. Maana hili ndio kanisa, kwa sababu tunaamini hilo kusanyiko litakuwa na kukua mbali na mbali, sehemu na sehemu, watu watakuja na kuja. Na hilo kusanyiko tukaweka neno Pentekoste ili liwe na Mungu ndani yake, wasikusanyike kama watu wa baa wanapokusanyika. Sikiliza, baa zinajaza kwa sababu kuna nguvu inatumika pale. Haleluya. Haleluya. Sijui vigodoro si vitu gani vinajaza kwa sababu kuna nguvu isiyoonekana inatumika pale. Yaani mtu akipita karibu na kigodoro anajisikia kwenda kwenda tu, hata kama haendi lakini mguu unatikisika. Anaenda na mdundo unaodunda kule kwa sababu kuna nguvu inaambaa pale katikati. Maanake yeyote asiyekuwa mzima inamvuta. Anaenda mwenyewe bila kupenda. Akifika anakutana na kampani yake. Sikiliza, ukipita baa kama ni mpya, hata kama upo kwenye gari, si tunabeba watu wengi, unampitisha mwingine, anauliza ile sio baa, unamwambia sasa kama ni baa, anasema siwezi kupita hivi hivi, hebu nipitishe kwanza nikasalimie, kwa sababu kuna nguvu inaambaa pale. Hiyo ndio kazi ya Mungu ilivyo, ndio kanisa. Watu watakuja kwa sababu kuna nguvu inaambaa katika hilo kanisa. Watu watakufuata kwa sababu kuna nguvu inaambaa katika maisha yako. Huyo ni Yesu anatenda kazi. Nguvu inaambaa kwenye mambo ya giza, mambo ya baa, uasherati na kadhalika. Ni nguvu kubwa ambayo inaambaa kwetu kuliko ile ya kwetu, ni kubwa kuliko ile, na ndio maana ina uwezo wa kumfanya mtu kutani, hata kama alikuwa ni mlevi, hata kama alikuwa ni jambazi, hata kama alikuwa ni mwizi, nguvu ya Mungu ikimfikia anatani, anaanza kuhubiri kweli. Hata kama alikuwa ni mchawi, anaruka usipoonekani, anaroga watu, injili ikimfikia na nguvu za Mungu anatoa mikoba, anatani, anarudi kwa Yesu. Maanake nguvu yetu ni kubwa kuliko ni ya kwao, nguvu yetu ni kubwa kuliko ni ya kwao, nguvu yetu ni kubwa kuliko ni ya kwao.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani ondoa hofu. Ukisikia kwamba kuna hali ya kurogwa, ondoa hofu. Sikiliza, wewe umeiona hiyo tu ya kurogwa. Unajuaje ulipokuwa na miaka 6? Inawezekana Mungu alikutetea ulipokuwa tokea ulipokuwa mdogo.
Walikuwa pamoja na wewe kwa sababu walijua unaenda wapi. Sasa kwa nini uogope mambo ya usoni? Kwa nini uogope kwa sababu umeingia kwenye mtaa wanakwambia huo mtaa ni wa wachawi sana? Kwa nini uogope kwa sababu umekaa kwenye nyumba? Kwa sababu hiyo nyumba unaambia kuna nguli yuko hapo. Kwa nini uogope? Sikiliza, wewe muangalie Mungu aliye hai popote wewe kaa. Ndio maana Biblia ikatuondoa hofu, inasema hata mkila vitu vya kufisha hamtakufa, mtakuwa hai. Hata mkila vitu vya kufisha hamtakufa, mtakuwa hai, kwa sababu hata iwe sumu ya panya itakapoingia kwenye damu inakutana na nguvu ya Mungu inapotea. Hata kama hiyo sumu ya mamba ikiingia kwenye damu inakutana na nguvu ya Mungu inapotea. Hata kuogopa, kwa sababu hata kutoka kwako nyumbani mpaka umefika hapa, hapo katikati kuna vitu vingi, kuna njia panda, kuna maagano, kuna mambo mengi hapo katikati, lakini wewe umefika uko hai na bado unaendelea kuishi. Hata kuogopa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kuogopa, sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kuogopa watu. Tena kama mtu akikufuata akikwambia wewe mimi ni nguli uamki kesho, mwambie kama mimi nikiamka basi wewe ndio uamki. Acha kuoga kwa nini si kwa mashaka? Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ana nguvu sana, ana uwezo mkubwa sana. Anaweza kwa dakika moja tu anasema mimi naweza kukubadilisha, dunia ikashangaa, sio mtaa ulioko. Anasema kwa dakika moja tu dunia inashangaa. Kama ulisafa kwa maskini, kwa dakika moja tu unakuwa bilionea. Kama ulisafa ujulikane, kwa dakika moja tu unajulikana. Isipokuwa kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Hata sisi tulipoanza kwenye kupanda kanisa hatukuanza hivi, tulianza kwa mambo mengine, wakati ndio sasa. Na ndio maana wakati huu umefika, mambo mengi tunaona yanaenda kwa nia ya kwenda kipindi kile, kwa sababu kipindi kile haukuwa wakati wake, lakini kwa sasa ndio wakati wake. Hata na wewe lazima ujue sasa wakati wa kumwabudu Mungu ni sasa. Na ndio maana Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, na saa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ndiyo sasa ya kumwelewa Mungu katika roho, kwamba Mungu ana uwezo mkubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisema katika maombi yako kwamba natuma moto, narudia, ukisema kwenye maombi kwamba natuma moto, sio moto huu unaojua wewe, huu geresha huu, kwa sababu ukiomba ukiona una moto huu wa kibiriti, hata imani yako itakuwa dhaifu. Haleluya. Natuma moto, kujiamini, natuma moto. Yaani ukisema natuma moto, moto unaotoka pale, moto unaotoka pale. Alishuhudia mama mmoja, alikuwa ni agent wa wachawi. Anasema walokole wakisema moto, moto unaotoka hapo sio moto huu. Huu moto kuna ufeki huu. Huko moto original. Anasema ule moto ukienda kwenye anga hakuna pepo anayestahimili, wote wanakimbia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unapojibeba kwenye mawazo kwamba huu moto ninautuma, hakuna anaweza kustahimili, wote watakimbia. Haleluya. Haleluya. Ukisema kwamba wewe pepo, ninakuamuru, ninatuma moto, moto anaouona hapo, moto anaouona hapo, anaona hapa sasa kizaizai kimeingia. Yaani mbio anazokimbia ni kama zamani tunasema kwamba unakutana na hatari, miguu unakimbia mpaka inafika kichogoni, ndipo pepo litakapotoka. Yaani atakuwa lilipotumwa alirudi kwa breki. Haleluya. Kama mwenyewe aliyemtuma amekaa pale sebuleni, anasema ndani, mwenyewe lazima akimbie kwenye mitambo yake kule. Weka kioo, weka ilizi, chukua kuku haraka haraka. Anaanza kusema, vipi huko? Ai, sasa nimefukuzwa. Nimefukuzwa, hakukaliki huko, nimefukuzwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumwangalie Yesu katika ulimwengu wa roho. Yesu ndiye uzima wetu. Yesu ndiye Mungu anayetawala. Umbo lile unaolitazama wewe, umbo lako hili, usifikiri kwamba ndivyo hivyo umbo la kibinadamu. No, yeye ana mfano wa umbo la mwanadamu, lakini uweza, mamlaka na nguvu vyote viko kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tumebeba mambo ya Mungu. Tutakapoyasema yale mambo ya Mungu yanakwenda kufanya kazi. Tukisema moto, moto unafanya kazi, moto unatembea. Shida ni kuamini. Unajua uzito unaingia kwenye maombi kwa sababu ya upungufu wa kuamini. Imani ikitetereka kidogo tu, unajikuta kwenye mambo yanakuwa mzito. Haleluya.
Lakini tuna uwezo wa kusema kabisa kwamba kuanzia sasa ninatamka yote walioniumiza, waliofanya yote hana mamlaka, na Mungu nisaidie ufahamu wangu ukue katika Biblia, ukue uende mbele. Haleluya. Nimalize la mwisho. Siku moja mimi katika utaratibu wangu wa maisha, kila wiki nina siku ambazo nimezitenga kwa ajili ya kufunga. Haleluya. Siku moja nilipokuwa shule nilikuwa nimefunga. Ilikuwa ni jioni saa 12. Haleluya. Sisahau ile siku. No, ilikuwa ni saa 4. Nikaenda chumbani kwangu ambacho ni bwenini. Sasa nikataka kuomba Mungu, yani nimuombe Mungu anilinde. Haleluya. Nikapiga magoti. Nikaanza kuomba nikiwa nimefumba macho. Amen. Naomba sasa, Baba, katika jina la Yesu nilinde usiku huu, niangalie, nipe uzima, nipe ushindi na kadhalika. Baada ya dakika 5 nikaona lile giza ninaloliona kwenye macho silioni tena. Haleluya. Niliona mtu. Yule mtu alikuwa amesimama mbele, lakini yule mtu alikuwa anang'aa sana. Nilichofanikiwa mimi kukiona ni mkononi mwake. Haleluya. Alikuwa ameshika upanga. Ule upanga hauna mwisho. Haleluya. Kila nilipotazama ule upanga, kwanza ni mkubwa na mtu mwenyewe ni umbo lake ni kubwa, alafu lile panga lile halina mwisho. Nikafumbua macho. Nikafikiri labda sijaelewa kilichotokea, labda ngoja nifumbue macho, maana nilifikiri labda kuna kitu kimenitokea kiko mbele. Nikafungua macho. Nilipofungua macho sikuona kitu. Kafunga tena mara pili. Nilipofunga, nilipotazama, unajua ukizima macho unaona giza, lakini ukizama kwenye maombi hilo giza huwa linapotea kabisa. Hakuna giza. Haleluya. Utanielewa tu siku moja tukizama vizuri. Funga mara pili, nikamwona mtu yuko pale pale ana upanga mrefu sana. Kafungua macho, nikafunga mara tatu, nikamwona tena. Nikafungua macho, nikafunga mara nne, sijamuona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Moyoni mwangu nikasikia kwamba sasa mimi ndiye Mungu nikulindaye usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara mwisho kabla sijaanza huduma, nimetoka kwenye semina. Nimeenda kulala saa 6 mchana.